Pride.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza limesema kwamba mnamo Aprili Mosi mwaka huu majira ya saa 2 kamili usiku huko kitongoji cha Kasuzu na kata ya Namagondo tarafa ya Mumulambo wilaya ya Ukerewe, mwanaume aitwaye Anselumu Sebuka mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni mkulima na mkazi wa Namagondo alikutwa ndani ya chumba chake akiwa amejaribu kujiua kwa kukata uume wake kwa kisu chenye ncha kali. Haya yameelezwa katika taarifa iliyotolewa na Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza SACP Wilbroad Mutafungwa, ikieleza kwamba inadaiwa Ansele Sebuka alikuwa anatuhumiwa na ndugu zake kuiba mali mbalimbali za familia yake na za jamii inayomzunguka na kwenda kuziuza pamoja na ulevi uliokithiri, ambapo waliamua kumtenga kutokana na tabia zake mbaya. Baada ya tuhuma hizo ndipo aliamua kujikata uume wake kwa kisu na kuacha unaning'inia kwa lengo la kujiua. Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia uliopelekea mhanga kupata msongo wa mawazo. Ansele Sebuka alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kufuata njia sahihi za kutatua matatizo yao, hususani kuwaona wataalamu wa afya ya akili. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kufuata njia sahihi za kutatua matatizo yao, hususani kwa kuwaona wataalamu wa afya ya akili ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na msongo wa mawazo na kukosa uvumilivu wa migogoro mbalimbali katika jamii. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.